Ambazo sisi baadhi ya inawezekana fedha zetu tunahujumiwa, zinatoka, mradi unatoka kwenye kijiji husika kinapelekwa kwenye kijiji kingine. Jambo hili sisi tumekereheka sana. Amekuja mkurugenzi hapa na yeye akakazia kwamba lengo la serikali ni kwenda kujenga shule katika kijiji cha Msowero, kwa sababu hapo kwenye kijiji tunatuishi sisi ni mahali hatarishi. Tukajaribu kumhoji mkurugenzi kwamba kwa nini unasema kwamba ili eneo ni hatarishi wakati sisi tunaishi umuhimu kwenye hicho kijiji na hawa wanafunzi. Je, hawa wanafunzi kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya wakitoka hapa wakaenda shuleni na wamewacha wazazi wao kwenye eneo hatarishi, wakirudi wazazi wao wamekufa, na hayo kama mnavyozungumza ni eneo hatarishi. Je, hao watoto wataenda wapi wakati watakapokuta wazazi wao wamekufa? Basi mkurugenzi akasema, mimi kama mkurugenzi ninasema kwamba mtake msitake, ile shule sisi tunaenda kujenga wapi? Msowero. Jambo hili kwa kweli tumefadhaika sana, tumekuwa na taharuki kwenye hicho kijiji sasa hivi. Hatuelewi hatima yetu itakuwa nini. Shule inaenda kujengwa mbali, manake hata sera ya elimu imekiukwa, kwa sababu sera ya elimu haizungumzii mtoto mdogo kutembea kilomita, urefu wa kilomita hizi 9. Na pia sera ya elimu kuna sera ya ulinzi wa mtoto mdogo pia imekiukwa, kwa sababu haya maeneo watoto wa sekondari wenyewe wanatoka Msowero, wanatoka kijiji cha Mambegwa wanaenda kusoma sekondari ambayo ipo Msowero. Tuna taarifa ya watoto 7 wamebakwa njiani. Ishaona, kwa sababu ili eneo ili uweze kufika Msowero katikati kuna mashamba ya mkonge, na mashamba yenyewe ya mkonge hayajapaliliwa, yana misitu mikubwa. Kwa hiyo watu wahuni wanakuwa wanaenda wanajificha kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo wanapopita hao wanafunzi wanabakwa. Sasa je, kama hali ya watoto wanaosoma sekondari wanabakwa, je, kwa hao watoto ambao watoto wadogo kabisa itakuwaje, ambao mtoto mdogo hana uwezo wa kujitetea? Tukakuta kwamba serikali labda ibadilishe maamuzi, shule yetu ijengewe katika kijiji cha Mambegwa ili sisi watoto wetu wawe karibu na shule kama sera ya elimu inavyozungumza. Mtoto anatakiwa atembee umbali mfupi kutoka nyumbani kwake kwenda shuleni.
Kwani mkurugenzi alikuwa anasema nini kuhusu kuhamisha shule? Sababu hasa ni nini ya mkurugenzi kutaka shule hii ihamishwe kutoka hapa Mambegwa na kwenda kule Msowero?
Anasema eneo hatarishi.
Eneo hatarishi.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mnaishi eneo hatarishi.
Sisi tunaishi eneo hatarishi.
Na hichi kijiji kimepimwa na serikali.
Sisi tumepimwa na serikali na mkurugenzi mwenyewe alitugawia heka 500 za makazi kwenye hicho kijiji. Hali akijua kwamba eneo ni hatarishi, kwa nini alitugawia viwanja katika kwenye hili eneo? Ndio ndipo hapo wananchi tunapojiuliza.
Mimi kwa majina naitwa Godfrey Mkama, ni mkazi wa kijiji cha Mambegwa, kata ya Msowero, wilaya ya Kilosa. Nafikiri mimi, yani nafikiri kinachonikera mimi binafsi pamoja na wanajamii wenzangu ni kauli za mkurugenzi. Takriban wiki moja iliyopita kulikuwa na kikao cha hadhara juu ya kupata mradi wa kujenga shule. Lakini mkurugenzi, ambacho mimi nafikiri nitaendelea kukichukia kwamba ni kauli za kututukana. Alihama kwenye mada ya kutuletea mradi, akaja kwa namna ya kututukana. Anasema kwamba hapa tutahama, kwanza hatuna makazi, hatuna nyumba, wala hatuna magodoro ndani, kiasi kwamba tunaweza kutoka tukibeba vilago vyetu tukaelekea tunakojua. Kwa hiyo mkurugenzi akahama kwenye mada ya msingi iliyomleta hapa. Ametudhalilisha, anatukana viongozi wa dini kwamba ni wajinga, ni majizi, majambazi, mabakaji, viongozi wa dini.
Viongozi wa dini.
Kwa hiyo kimsingi, na pia mkurugenzi anamwamuru mwalimu mkuu kuweka oda ya tangazo tenda, yani tenda kwa mradi wetu wa shule, kiasi kwamba hata ule muda wa limit kwamba ameandika tarehe 12, kabla ya tarehe 18 aliyoweka ukomo wa muda wa oda, yeye anasema ameshaanza kazi. Hatujakaa kamati, hatujateua mwenyekiti wa kamati atasimamia hela zetu, tunajenga shule yetu, ni mali yetu. Sasa tunashindwa kuelewa kama ameshaanza shughuli za ujenzi kule, nani anasimamia hiyo pesa yetu? Kwa kifupi, mimi binafsi nimekereka na kauli ya mkurugenzi kututukana. Tumemkaribisha, tumempa kiti, aidha tumempa na chakula, afa anatutukana.
Wewe unasemaje kuhusu shule hii kuhamishwa kutoka hapa Mambegwa na kwenda kule Msowero?
Siko tayari kwa sababu hiyo ni tushapewa taarifa na viongozi wetu kwamba tumeingiziwa pesa kwenye akaunti yetu ya shule ya msingi Mambegwa, tunajengewa shule. Kwa hiyo tunaomba kwamba hiyo pesa tulioingiziwa, tunaomba tujengewe shule yetu na watoto waendelee na masomo.
Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.